Msikilizaji na mtazamaji katika runinga KTN News kwa kujiunga nasi tena Jumapili hii. Kipindi ni Kenya Leo. Hapa tunaangazia maswali ya uongozi bora na siasa. Ni wiki ambapo Rais Uhuru Kenyatta ametembelea wanajeshi wa KDF nchini Somalia na kuwapa motisha na shukrani ya kuhakikisha kwamba kuna hali ya usalama nchini Kenya kwa kuendelea na vita dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab. Naye kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekuwa ziarani Marekani, huku viongozi wa vyama tanzu vya muungano wa upinzani NASA wakiendelea na kampeni za kujipigia debe kupeperusha bendera ya upinzani katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Ama kweli siasa inaendelea kunoga kote nchini. Hapa katika Kenya Leo tumeliangazia sana swali la madaktari, hasa wakati walipokuwa wamegoma, na hivi punde Ikulu ya Rais imetangaza kuletwa kwa madaktari kutoka Tanzania kuja kuhudumu humu nchini. Hayo tutayaangazia wiki ijayo. Leo tunaangazia hotuba ya Rais kwa Taifa katika bunge la kitaifa pamoja na zogo aliloibua mjini Mombasa kwa kumtenga gavana wa kaunti kuhudhuria hafla ya kuzindua huduma za feri. Mimi ni Tom Japani, na kutuwezesha kuchanganua mijadala ya leo ninaye mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni ya Dagoretti Kaskazini, Mheshimiwa Simba Arati, na pia tunamtarajia mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni ya Gatundu anakotoka Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Moses Kuria. Naam, karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana Tom.
Na katika swali tunauliza, je, serikali ya Jubilee inakuza au kudunisha ugatuzi? Tuma ujumbe mfupi kwa Twitter @KTN News, @RadioMaisha, ama ujumbe mfupi kwa nambari 22277 na pia kupitia ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Naam, mheshimiwa, karibu sana na utuelezee wiki yako imekuwa namna gani?
Nataka nishukuru niseme kwamba wiki imekuwa nzuri, shughuli nyingi tu hadi wa leo. Actually karibu nichelewe huku studioni kwa sababu nilikuwa na wananchi.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo imekuwa ni wiki ambayo imekuwa na shughuli nyingi huku siku ya Ijumaa nikipeana gari ambalo tulikuwa tumenunua kwa fedha za CDF
Nimeona umepeana basi kwa shule ya upili.
ya upili ya Dagoretti Mixed.
Hongera, hongera, kazi nzuri.
Nashukuru, nashukuru, asante. Pia vile vile shule ya watoto walemavu walio na akili punguani ya Chakaranda pia niliwapea basi nyingine
Ndio. Iko katika sehemu wakilishi bunge Dagoretti Kaskazini.
iko ya katika Dagoretti Kaskazini. Kwa hivyo kumekuwa na shughuli nyingi tu.
Na ndio maana pia Mheshimiwa Ichung'wah, Mheshimiwa Kajwang' hawako wiki baada ya nyingine kwa sababu ya kupiga siasa na kampeni.
Masuala ya siasa sasa yamefika, lazima ukuwe pia na wananchi wahakikishe kwamba wameyajua yale ambayo umeyafanya kwa miaka 4.
Naam. Na Jumapili ndio siku ya
Na siku ya Jumapili ndio unapata kwamba wengi wanashughulika na shughuli hizi.
Naam. Aha.
Ndio.
Na kwa jumla wiki yako unaweza sema
Vizuri. Wiki imekuwa nzuri, kando na yale ambayo yalitokea kule bungeni. Wiki imekuwa nzuri vile vile. Nataka nishukuru watu wa kule wakati Mheshimiwa Rais alipokuja kule kuadaa wa Kenya.
yepi hayo yalitokea bungeni? Kutoa hotuba.
Kuna hotuba alikuwa anatoa, ni kuja kuwaadaa wa Kenya na kuwaenjoy wa Kenya vile vile.
Hakuna hotuba ya. Kuna wengine wanasema alikuwa anapiga kampeni. No.
Hiyo ndio mikakati alikuwa nayo.
Subiri hadi Mheshimiwa Moses Kuria aje ndio. Naam.
Kwa hivyo wiki imekuwa salama salama wa salimini. Vile vile nataka niseme kwamba wiki tumeona mambo mengi yameibuka pia, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Wakenya lazima wakuwe na matumaini kwamba nchi yetu ipo salama.
Ndio. Ndio.
Vile vile nchi yetu tunaelekea kwa shughuli muhimu ambao lazima tuhakikishe kwamba tumeleta uongozi ulio mwafaka katika kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamejumuishwa kwa shughuli muhimu ya kulijenga taifa la Kenya na kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo, kwa sababu sisi tupo, lakini vile vizazi ambavyo vipo ndivyo vinavyokuja ndivyo tunahurumia kwa masuala muhimu.
Ndio.
Jana vile vile nilikuwa kanisani mimi, kanisani ambalo niliona halaiki ya watu wengi waliweza kuwa katika Uhuru Park kwa sababu ya kuomba pia kuombea nchi yetu ya Kenya.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Pia namuona Mheshimiwa Moses Kuria, mwakilishi wa sehemu ya bunge ya Gatundu anakotoka. Huu ni mbunge wa rais. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kiti kimekusubiri, kuna jina lako hapo. Sijui kama ni traffic ndio imekusumbua kufika hapa, msongamano wa magari ama kampeni na shughuli za biashara.
Shughuli pia.
Tunakaribisha.
Asante.
Labda tuelezee tu wiki yako imekuwa namna gani kabla hatujaendelea, maanake imekuwa wiki ndefu, wiki ya siasa na maisha.
Unajua huu ni msimu wa siasa, kwa hivyo shughuli ziko mashinani, na wiki yangu wiki mzima imekuwa huko mashinani, isipokuwa ile siku zilikuwa bunge.
Ndio. Aha. Okay. Aha.
Namshukuru Mheshimiwa Simba Arati, manake wakati huu alikuwa na adabu kabisa.
Wakati gani?
Hakukuwa katika bunge wakati rais alikuja, hakukuwa na filimbi.
Katika bunge. Lakini anasema kuna lolote ambalo rais alikuja akasema hapo.
Kwa hivyo hakukuwa na haja ya kupiga firimbi.
Hiyo ni haki yake, lakini hiyo ndio Kenya tunataka, kwamba sio lazima Simba Arati aridhike na yale rais anasema, lakini ile kuheshimu hiyo mamlaka na ofisi ya rais, hiyo ndio tunataka.
Ndio. Ndio. Mamlaka na afisi ya rais.
Nataka kuwapongeza.
Ndio.
Alafu nimuulize bona safari hiyo walikuwa wako na adabu kabisa.
Mhm.
Walimu wameacha mgomo, madaktari wameacha mgomo, mvua imenyesha hata kidogo tu, si sana.
Mhm. Imeletwa na rais.
Hapana, mbona hiyo mambo yote inatokea wakati baba hayuko sasa?
Oh. Naam, sasa basi, katika hotuba yake kwa taifa, licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukuaji wa taifa kwenye masuala ya miundo msingi, ukuaji wa uchumi na kadhalika, kinachomwathiri Mkenya msimu wa utawala wa Jubilee kimekuwa ni kuachishwa kazi kwenye sekta nyingi. Rekodi za shirika la waajiri FKE zinasema kwamba mwaka 2016 pekee zaidi ya Wakenya 20,000 waliachishwa kazi. Maelfu ya biashara ndogo ndogo na makampuni vilevile zimesambaratika, huku nyingi zikihama Kenya kwa madai ya mazingira magumu ya kuendesha biashara. Swali hapa ni je, Rais Kenyatta alipotangaza ukuaji wa uchumi kwenye hotuba yake kwa taifa, alimaanisha ukuaji upi hasa? Na ilihali sote tunajua kuwa mamilioni ya vijana wa Kenya wanakosa ajira na Wakenya wa daraja la chini wanaendelea kupoteza kazi zao. Iwapo uchumi umekuwa ukikua, mbona kampuni kadhaa zimekuwa zikiwafuta kazi wafanyakazi kwa kupungua kwa faida yake? Mabenki kadhaa yamepunguza wafanyakazi, mashirika ya kutengeneza bidhaa za matumizi ya nyumbani na hata vyombo vya habari pia vimefuta watu kazi. Sababu imekuwa ni kushuka kwa kiwango cha faida. Tuma ujumbe wako msikilizaji, popote ulipo, 2277 au kwa Twitter @Radio Maisha ama pia kupitia ukurasa wa Radio Maisha kwenye Facebook. Na ningependa kuanza na Mheshimiwa Moses Kuria, hotuba aliyotoa rais.
Naam.
Hotuba wengi wameisifu, wengine wamekosoa wakasema kwamba ni kampeni anapiga, lakini swali kuu ambalo tunauliza katika kipindi cha Kenya Leo ni kwamba wengi wamefutwa kazi, kampuni nyingi zimefungwa, lakini tunaambiwa kwamba uchumi unakuwa
Kwanza uchumi, kukua kwa uchumi na vile tunaweza kupima kuwekelea mizani uchumi umekuwa namna gani, ni kufuatia njia ambayo tumekubaliana katika hii Kenya, wacha sio Kenya, dunia mzima kutoka zamani.
dunia mzima, kwamba tutafuatia,
Kwa hivyo tukisema ya kwamba mwaka huu uchumi umekuwa na asilimia 5.8, na katika dunia mzima ile average ya kanuni ile ya uchumi ya dunia mzima ni 3.5. Yani hiyo ni kweli, hiyo ni sayansi, hiyo sio hisia zangu ama zako. Ya pili, ni kweli ya kwamba katika sekta tofauti, kwanza ni kweli ya kwamba kuna kitu ambacho hatuwezi kujadiliana. Kuna shida ya ajira Kenya hii kutoka zamani, na ni shida kubwa sana.
na ni shida kubwa sana, ndio
Ni shida ambayo sisi inatusumbua mimi na Simba Arati na kila mtu yeyote ambaye kwa uongozi, manake
hasa nyinyi ambao mnawakilisha raia, maanake unawakilisha sehemu bunge.
naam, kila siku tuko na Hili janga la ukosefu wa kazi, na sio mwaka huu, sio serikali ya Jubilee, sio serikali iliyokuwepo, ni shida ambayo tuko Kenya, na ndio tunasema bado Kenya ni ile tunaita developing economy. Hiyo ni kweli. Na pia ni kweli ya kwamba katika sekta tofauti kuna watu ambao wamepoteza makazi zao. Tuchukue upande wa mabenki, bank kwa mfano.
Tukianza na benki tu,
Na hiyo sio miujiza. Juzi tulipitia sheria katika hiyo bunge ambayo imepunguza ile riba ambayo mabanki yana, na mabanki sio mashirika ambayo ni ya NGO, hapana.
riba ni ya faida.
Mabenki ni ya faida, na unapopunguza hiyo riba yao ndio watu wengine wamenufaika. Tumeshangilia hiyo maneno, tukasema kwamba watu ambao wako kwa biashara watanufaika, lakini kama vile shilingi iko na upande mbili, pia uchumi namna hiyo. Vile wengine wamesaidika, wafanye biashara kwa mfano ambao wamepunguziwa gharama ya riba. Kwa upande wa mabanki kuna watu wamepoteza kazi zao, na itakuwa matumaini yetu ya kwamba kwa sababu tulishangilia hiyo maneno ya kupunguza hiyo riba, si sasa wale watu ambao wako katika sekta ya kibinafsi na ambao wamepunguziwa riba, si basi tungetegemea kwamba wataajiri pia watu wengi. Uchumi unafanya kazi namna hiyo. Na tukigusia upande wa kusema ya kwamba kuna makampuni